Basi ikiwa ni katika sehemu ya tano hapa nazidi kuweza kusonga mbele, kitu na kitu Bitch No More. Huyu hapa sio mgeni, mtaalamu anaweza kumuita Moses Karatu kama kawaida, anakuambia ulipo tupo. Ni Karatu ndiko mahali inapoweza kupatikana ofisi zaidi ya nne. Hiyo ni kwa kuweza kujipatia huduma safi kabisa. Ya kwanza inapatikana pale opposite na Goro Hardware Supplier.
But fear,
Ya pili inapatikana pale Pablo Mote karibu na Msafiri Maboresho.
choice. Single decision you make,
Njia panda ya Ngorongoro pale
where we are.
maeneo ya Mnyenye na pale Karatu stendi. Huyu hapa ndiye baba yao, unaweza kumuita Moses wa Karatu kama kawaida. Unawezekana kuweza kujipatia headphone ama earphone, USB charge, movie zote kalikali kama zinavyoweza kuonekana mbele screen yako, saa original kabisa, memory card ina flash disk. Lakini pia ana PlayStation game kwa ajili ya watoto. Unawezekana kuweza kujipatia game safi kabisa na mambo mengine kibao zaidi na zaidi. Huduma hizo zote zinapatikana pale kwa mtaalamu, anaweza kumuita Moses wa Karatu. Vunje vunje bei kama kawaida. Naam, basi twende sambamba. Lakini yuko na kijana ambaye anahusika na masuala ya utengenezaji wa matangazo ya video ya biashara, unaweza kumuita Amidi Good Son. Ofa yake iko pale pale kila Alhamisi, vipande 20 kwa wale wateja ukwe. Mambo mengine kibao zaidi. Twende katika sehemu ya tano tujue ni yapi atakayeweza kujiri katika The Fly Warrior. Hii hapa ni sehemu ya tano, mambo yanazidi kuweza kusonga mbele.
고려 최
Lakini kabla ya kuweza kusonga mbele, tuweze kupata baadhi ya advertising na matukio ambayo tatu tulishaweza kuyapita, ndipo tuweze kuendelea pale tulipoweza kuishia.
있었다. 당대의 권력가 남궁연길은 대장군 타루가
Hii ni kutoka ndani ya Full Respect Family, tukiwa na madj wengi sana wakali. Hapa ni The King kama kawaida, sauti yake inafahamika vyema zaidi, Ali D aka Kulfafa, bila kumsahau DJ Murphy.
최후를
Yuko mtaalamu anaweza kumuita Kinta Kunte ama Spencer the D, Meg DJ pamoja na Costa D ama Uncle Costa.
일원이 된 진화는 타루가의 딸 설리를
Wewe tu.
남궁연길의 아들 준광은 설리에게 반한 속마음
Tunapatikana pale maeneo ya Kariakoo, mitaa ya Agri na Masasi, bila kuweza kusahau pale Tandika stendi ile ya Tabata, na kwa pale Arusha ni pale Nganao Darajani na pale Mbauda Sokoni.
사랑 오자 다시 만날
Moshi ni pale kwa J4 Full Respect Family inakupatia huduma zote safi kwa wakati unaweza kustahili.
드디어 진화와
Bitch No More sehemu ya tano. Mziki ulikuwa namna hii. Master anavamiwa ndani ya manko.
비천신계를 가지러 왔다.
Tuko hapa kwa sababu ya Bichun Shingi.
통없이 죽.
Tupatie, hatimaye utakufa kifo cha kawaida. Akacheka.
욕심
Kama ingelikuwa ni rahisi kuweza kuipata, kwa nini mpaka leo mimi naishi? Najua ni pumbavu sana eh?
같으려.
Kwa nini mpaka leo naishi? Kaliamsha pale pale. Anko akitafuta mahali pa kuweza kutokea, maana ninja waliweza kuja ni wengi, alafu ni hatari. Kachomoka na dirisha wako naye. Kimbilia msituni. Jini anafika. Alisi hali ya tofauti akajua hapa ndani si shwari. Usalama hakuna. Kamwaga maji, anaita anko. Mjomba. Hakupoteza time, mashine inabidi kuweza kuingia kibaruani. Kwa anko wake atakuua. Ye bwana, kavuta swadi. Ninja ni hatari, wako na visu vidogo vidogo, zile daga. Anko hakujua. Pigwa moja mgongo. Ika vizuri umefika, unataka kutupa nyingine kaipangua. Mambo yakawa ni mazito, anko inaonekana kuzidiwa. Binti akapiga mahesabu akaona mtu anaweza kuchallenge naye si mtu kawaida. Lazima kutafuta timing kwa sababu ya kuweza kumdhibiti mapema. La sivyo Bichun Manyo hataweza kuipata. Hiyo ambaye ni Goguryeo Swordsmanship. Hey hey. Baba. Binti akapiga mahesabu.
Akatoweka chapa akapanda hapo juu. Anko na bahati. Akishuka anashuka naye. Cheki mambo. E bwana e. Anko anapokea nyingine. Nataka kwenda kummalizia. Mkali anafika. Jini huu. Nam. Hawakujua mashine iliweza kutimba ni hatari kiasi gani.
진아야,
Junior. Kwa mjomba wake atakuua.
어르신의 특별한 부탁이 있어.
Mwalimu wangu ametoa amri tuweze kuweza kuzuru wewe.
그 제발로 뛰어들다.
Kwa kuwa umekuja mwenyewe usije ukaweza kunilaumu kutokana na hichi kitakachoweza kutokea. Ewe, shambulia. Walichezea. Baba. Noma. Chinja tu. Napigwa beto nyingine. Anko ikabidi kuivaa kuliko bwana mdogo adhurike. Binti kabaki mwenyewe anajidai kiburi. Anko nini?
넌
Fanya haraka na uweze kuondoka, chukue Bichun Manyu na uweze kuondoka.
어서 비천신기를 가지고 도망.
Mjomba, mjomba. Mjomba, hali inaonekana ni mbaya, binti una bahati. Wewe, wewe. Jembe linguruma kama simba. Piga ukunga wa hatari. Mama we. Kiba. Binti akajaribu moto. Jamaa hataki kujua ni nani anapigana. Ayo wa kike wa kiume tayari ni adui, ushamchokonoa kubaya. Kumpapasa simba tarabu bila taarifa unategemea nini? Alafu ana njaa. Wewe. Panga inakuja ni ya moto, binti anashindwa kuelewa mtu vipi? Hey! Huyo hapa. Yuko fiti kalifiti kama mbwa wa fande. Kwanza kitambaa ikatolewa, binti anakuja kutamaki sura yake imeonekana je? Kasa wachukua. Bonge ya buti. Huko. Nini? Binti akana we! Mizi zubiri hapa. Akasepa. Hali ya mjomba ishakuwa ni tete. Ikabidi kuweza kumrudia mjomba wake. Mjomba, hali imeshakuwa ni mbaya. Anasema ni wakati wa kuweza kuambia kila kitu mwalimu mdogo. Leo nimekuwa young master tena. Why? Toka amezaliwa mpaka sasa amekuwa siri iliweza kufichwa, hajijui. Hajui ni nani. Lakini leo ni siku mwafaka. Mimi ni mtumishi Kwangjong. Heshima kwako mwalimu mdogo.
살고
Alimsujudia kwa kuweza kumpa heshima.
그러세요, 삼촌.
Unafanya nini mjomba? Mimi si mjomba wako kweli.
아닙니다.
Ila wewe ni Mkorea kutoka Wang.
왕족이
Wewe ni mtoto wa Yong Jangok.
유일한
Unayeishi mpaka sasa. Katokea kwenye clan ya Wang. Mjomba, yeye ni Mkorea sio Mchina. Lakini hapa ni China. Alianza kumpa hadithi. Anasema usiku ule uliweza kuzaliwa wewe.
비천신기를
Wazazi wako wote waliweza kuuawa kwa sababu ya Bichun Manyu.
저는
Kwa sababu ya amri ya babako ilibidi niweze kulinda wewe pamoja na Imanyu.
이날까지 지켜왔습니다. 이제야
Tafadhali naomba kunisamehe kwa kukuambia ukweli leo. Mjomba,
잊지 마십시오.
tafadhali naomba usije ukaweza kusahau kwamba wewe ni mtu wa Korean. Mjomba anapoteza maisha pale pale.
Alilia mno. Yo Junior hana anayemtegemea tena katika ulimwengu. Kweli kaupata, baba yake na mama yake walikufa kwa ajili ya Bichun Manyu. Leo na uncle alimlelea mpaka kufikia hapa, naye anapoteza maisha. Uncle! Hayo ndio yaliweza kutokea. Yote ni hadithi tunapewa na mtoto wa Junior. Mtoto wake wa kiume ndo anatupa hii hadithi. Karne ya 13. Wo Wang Jong uko maeneo ya Shaoxing. Katika kuta ama kibanzi, mnara huu uliokuwepo Shaoxing, binti alikuwa amesimama hapa.
참는 건 자신 있었는데
Miaka inazidi kuweza kwenda,
힘을 참는 건 정말 힘들고.
anashindwa kuelewa.
미안해, 진아야.
Junior, nitakusubiri wewe. Hii ni ahadi anaikumbuka. Sorry.
기다릴게.
Alimwahidi atamsubiri na alimwambia mahali pa kuweza kumsubiri hata kama miaka 15 itapita, kwenye ile boa ya zamani ya Shaoxing utanikuta hapo. Alitaja mtafute na kuweza kumpata. Ndipo alipoweza kugawa kile kidani vipande viwili, kimoja akampa mtaalamu, ibaki kama ukumbusho. Hii itakuwa ni kitambulisho, endelee kukumbuka kwamba binti anamsubiri. Mpaka leo binti hajapata majibu yoyote. Amebaki kuiangalia barabara, lakini anayemsubiri mpaka leo hamuoni. Basi baada ya miezi 6 kupita, leo katika msitu huu
눈을 감
wa bamboo, funga macho yako, tuliza moyo wako, moyo na panga viweze kuwa pamoja. Channel za Chi and Dantian ni panga, ule upanga uwe kama mwanga wa mwezi.
다시 달빛이.
Kwa hiyo pindi chi itakapoweza kutoka panga lako, kuna move mbili za mwisho zipo kwenye Bichun Manyu. Hizo akiweza kuzimaliza atakuwa amekamilika. Yaani hapo unakuwa na uwezo wa ajabu sana kwenye panga. Panga inawezekana kuweza kukata hata kile ambacho hakijaguswa kutokana na hizo two moves. Huwezi amini msitu mzima kaumaliza kwa sekunde kadhaa. Hiyo step moja tu hapo juu. Hakuna mianzo utaki. Sasa mashine imekamilika. Mashine imekamilika.
그땐 도련님이 가고자 하는 곳
Sasa huo wakati ukifika, basi inasemekana kwamba mwalimu mdogo anawezekana kuweza kwenda popote anapoweza kupahitaji. Sasa hivi ana 10 form, bado form 2.
키우면서.
Alikumbuka mambo mengi, usia wa mzee ule wa anko, furaha aliyokuwa akiweza kuipata kipindi alichokuwepo na Junior. Angali kuna mambo kadhaa alishaweza kumkosea kwa kuweza kumfanyia mambo machafu, lakini alikuwa ni young master, ila kutaka kuweza kumwambia ili kutimiza lengo la baba yake anaweza kulihitaji mwanaye aweze kuwa ni Mkorea mwenye nguvu. Leo alikuwepo kaburini kutoa heshima za mwisho, tayari kuanza safari ya kuelekea wapi? Nafikiri ni Shaoxing, sasa kumtafuta kipenzi chake Sururi. Alichukua farasi na safari ni ndefu sana ya kuitafuta Shaoxing. Kazi ni moja ya kumtafuta Sulri, mwanamke ambaye alimpromisi kwamba atamsubiri hata miaka 15 ipite.
Sasa kuna mabanditi huku. Kuna mtu mmoja alikuwa akiweza kumdhibiti. Alikuwepo mwenyewe kwenye farasi lakini ilionekana kuzidiwa. Hawa ni magaidi majambazi. Vibaka. Hali bwana ilikuwa ni mbaya, anataka kummalizia mashine kazi na timba pale pale. Junior from nowhere. Hakutaka kuuliza. Kata kata wote. Jamaa mwenyewe anashangaa mtu ni nani? Katokea wapi? Hakuna anamjua mwenzake, wanamuita Sodal. Yeye anatokea kwa maeneo mengi, ndiko mahali anapoweza kupatikana. Asante, jina langu naitwa Sodal.
가슴에 품은 뜻은 큰데
Ni mtu ambaye nina lengo kubwa sana kuweza kukutana na master ambaye ni bora,
현상금으로 끼니를 때우고
na naamini serikali itaweza kumlipa vizuri pia.
그 말들은 왜 다 풀어줬어?
Kwa nini umeacha wale farasi waweze kuondoka? Mbona nimeacha wale farasi wengine waweze kuondoka kwa sababu
도적의 것이니 원래 주인
wale banditi wangeweza kuwatumia na kuendelea kuweza kuiba. Sasa kwa sababu wale farasi wameweza kuondoka, hawataweza kuwa na usafiri. Watamtafuta master mzee na kuomba msaada kutokana na safari ndefu na njaa pia. Tuongozane wote katika ofisi za serikali. Hatimaye hapa nafikiri kuna kitu ambacho ni kizuri. Inawezekana kuweza kupata kitu ambacho ni kizuri pia.
돈이 있어도 쓸데가 없는.
Mimi sina haja na pesa.
알 수 없는 분이군요.
Umekuwa ni mtu ajabu sana.
난 이 길을 내려갈 것이오.
Inabidi mimi niweze kupita njia huku. Kwa hiyo tutaonana. Kaka mkubwa, jina lako nani?
시구려 이름이
유진아요.
Yo Junior. Junior.
또 봅시다.
Basi tutaonana. Jamani askari anadhibiti magaidi. Mwamba huyo kasipa zake. Hakutaka kulipwa kwa msaada aliokuwa ameweza kutenda. Jul Kang Sung huko maeneo ya Hangzhou kuna msafara mwingine unaonekana hapa. Watu walifikia kwenye ile eneo. Ni kilabuni, wauni ni wengi. Wasione mwanamke tu ni kudandia. Vibaka. Binti alikuwa na safari ndefu.
이 집엔 빈방이.
Ni bahati kuweza kufikia hapa kwa sababu kuna uchumba pia.
알아봐.
Sihitaji wala sijapendelea. Aja, mrembo! Usisimame hapo, njoo uweze kunipa company. Eh? Njoo ifurahi na mimi. Kampiga kibao, mpumbavu nini? Anishika unanijua? We, niko salama, niko salama. Ah, huyu mwanamke ana tabia nzuri eh? Njoo, njoo, njoo huku.
그만해.
Wacha. Sauti ilisikika. Mwanaume alikuwa hapa ndani. Junior. Unafikiri wewe ni nani unataka kuweza kuingilia biashara za watu? Nenda kacheze na filimbi yako. Ni vyema zaidi ungeweza kuwa makini kwa sababu mtakata kidole chako kimoja chini. Nimekwambia muache. Nini? Mkamateni! Waligusa moto siweza kufaa. Binti anashangaa kuweza kusaidiwa na mtu ambaye hamjui. Yuko vizuri kinyama. Baba. Hoho! Te! Hili jembe. Anataka kujaribu. Ikaja faru ikamkamata. Na mtu anatimba hapo anamuita Sajong.
계속 소란을 피우
Unahitaji kuweza kusababisha matatizo au unataka kifo?
아니면 죽겠느냐?
Bwana wangu, saidia maisha yangu. Yote ni makosa yangu. Tafadhali naomba unisaidie mimi.
좋습니다. 당장 꺼져버려.
Fanya haraka na muweze kutoka nje. Sajong ndio huyo hapa. Ni bodyguard wa karibu kwa huyu binti. Naye ni hatari. Alimwangalia sana mtu huyu.
Binti alifika. Ana mabodyguard wengi sana.
너
Hey, subiri. Na maana kwamba ni mtu mkubwa.
이름이 뭐냐?
Jina lako ni nani?
그저 미천한 떠돌이.
Mimi ni mpiga mziki mdogo tu, nafahamu kwamba wewe ni klasi yako ni ya chini, lakini napaswa kuweza kulipa. Kambi hapana. Sina chochote cha kuweza kufanya, nadhani unashindwa kuweza kunielewa. Basi kama uhitaji hilo, unaonaje ukaweza kuwa bodyguard wangu?
너라. 너라면 특별히 받아주지. 보스
Mimi nitakukubalia, nitakuchukulia mtu wa kawaida. Vipi ukawa bodyguard wa mtu? Jamaa alicheka.
뜻이지?
Sasa unamaanisha nini kuweza kutabasamu? Kuongea chochote kama kusepa. Bodyguard?
아,
그만해.
Sahau kuhusiana na hilo.
이미 충분히.
Matatizo tuliokuwa nayo yanatosha. Hili liishie hapa.
서준,
Sajong, nenda mfate mtu huyu, umuulize jina na kazi gani anaweza kufanya.
그동안 자네가 일한
Mambo yote yaliweza kutokea jana yashaweza kushughulikiwa, yamelipwa. Kilichoweza kubakia ni hichi hapa. Kuna pesa. Young man, kumbuka usipende kupigana pigana. Umenielewa?
나 필이 꽤나 불어서 손님이 느는.
Mimi nilijua nimeweza kumpata mtu mzuri wa kuweza kunipigia filimbi, kuweza kuniletea wateja, lakini kumbe ndo vurugu mai kabisa. Songa mbele mara shangaa anashambuliwa. Sajoni kafika. Anajaribu moto. Bado uwezo wake ni mdogo hapa. Wewe tulia wewe.
무슨 짓이야?
Unafanya nini?
너의 실력이 어느 정도인지 잘.
Ujuzi wako sio mbaya. Nilikuwa na kujaribu.
야.
Tunaelekea Shaozing. Tunakwenda kutafuta baadhi ya watu ambaye waliweza kwenda kule. Tukimpata mtu ambaye ni swordsmanship kama wewe, nafikiri malipo yake yatakuwa ni makubwa sana. Vipi kuhusiana na hilo? Utaweza kufanya hiyo kazi?
소홍이라고 했나?
Mmesema Shaozing ndiko mahali anapoweza kwenda, kwa hiyo ilibidi kuweza kubali haraka haraka kwa sababu Shaozing kule, kumbuka, anamtafuta binti wanaweza kumuita Suri. Binti aliweza kupata kampani ya jamaa. Angali jina bado hajaweza kujua jamaa anaitwa nani. Alifurahi akaona safari yake itakuwa ni babu kubwa. Kisanduku cha kumbebea bibie tayari kilishaweza kuandaliwa. Safari ni ya Shaozing. Jamaa, kuna baadhi ya watu wanaweza kwenda kuwatafuta kule. Kwa hiyo direction ndo wanaifuata. Shaozing jamaa kwa sababu haijui, akaona akipata hii company atafika Shaozing. Huko atampata Surui. Akakubali haraka haraka. Ila wale jamaa walivyoweza kupigwa, kumbe tayari walishaweza kuweka kisasi. Kisasi haikuisha pale. Wakataka kufuatilia msafara na kutaka kuweza kuwadhibiti washenzi kwa mbele ili kulipa. Kuna ujumbe nafikiri umeweza kuletwa. Wangbo alipata ule ujumbe kupitia ndege huyu.
비천 신기가
Bichuni iko njiani kuweza kuelekea Shaozing, anaambia ndo maana yake.
이상한 일이라.
Sipati picha kabisa.
비천 신기를 지닌 자가
Kwa hiyo kuna mtu aliweza kuleta Bichun. Sawa.
때문인가?
Kaileta Bichun Manyu mbele kwa sababu sasa amekuwa ni Bichun Swadi, si ndio?
아마 둘 다일 것입니다.
Sababu inaweza kumleta Shaozing ni ipi? Anaambia labda zinaweza zikawa zote. Zote kivipi? Lakini pia nafikiri kuna sababu ya tatu. Unafikiri anakuja kwa sababu ya lengo la kuhitaji kuweza kulipa kisasi juu ya wazazi wake? Akaambia sababu ya tatu ya kuweza kumleta Shaozing ipo.
이유라.
Sasa hiyo sababu ya tatu ni ipi? Wangbo anasema kuna sababu ya tatu tofauti na hizo mbili, lakini nafikiri sababu kubwa itakuwa ni ya tatu. Ndani ya nyumba Taroga House, Julgang Sung, huko maeneo ya Shaozing.
또 우화정에 다녀오는 길이냐?
Ulikwenda tena katika ule kuta zamani?
그 녀석을
Haikuhusu. Bado anaendelea kuweza kumsubiria huyu mtu.
포기해라. 네가 산면을 떠나
Kama wewe unajitambua, inabidi uweze kumsahau. Kama angelikuwa anataka kuweza kuja, angeweza kuja toka mwanzo. Lakini inabidi uweze kumsahau mtu huyo. Kama angelikuwa ni wakuja, angelikuja tokea mwanzo.
진아는
Junior ni mtu mwenye nguvu kuliko yeyote yule.
Mama kaja. Sorry.
오래비한테 무슨 수작이야?
Unamfanya nini ndugu yako?
죄송합니다.
Naomba unisamehe.
죽은 사람한테 너무 질투가 심.
Kwa nini unapambana na mwanamke ambaye tayari kashaweza kumpoteza mamake? Huoni ni mbaya sana? Wacha ujinga. Young Master kesho anakuja hapa, inabidi uweze kujiandaa. Anakuja kwa sababu ya kuweza kutoa baraka the birthday ya babako. Kwa hiyo sintohitaji uweze kufanya mambo ya kipuzi puzi. Sawa? Kwa huyo young man au young master anaweza kuja. Hazivani wala ampendi. Kwa hiyo mama akampa chonde chonde. Kesho akija Young Master kutoka Namgong huko maeneo ya Yongili, heshima iwepo. Yaolai hapendi kudharaulika na wanamthamini huyo kijana kwa sababu anatokea kwenye familia ya kitajiri.
진아야.
Binti yuko ndani anaita tu Junior, huku akiwa anakumbuka mengi. Kamisi sana jamaa. Mtaalamu yupo njiani anakuja, lakini binti hilo hafahamu.
도련님,
Ndani ya Namgong, Young Master ni mimi.
아직 잠자는 중일세.
Nimejipumzisha, kama una kitu unataka kuweza kuzungumza utasema baadaye.
잠시 들어가겠.
Nakuja ndani.
아직 잠자는 중이라.
Si nimekwambia nimeweza kujipumzisha au sijakwambia? Kumbe alikuwa na dem kalala naye bwana. Tabia mbovu.
도련님,
Jongkwang, Young Master. Ina maana kwamba leo una appointment?
나서
Fanya haraka uamke, jiandae, usije ukaweza kuchelewa.
간다 한 적 없네.
도련님이 입으실 옷을 주.
I say, mbona unapenda kuweza kunipanipa masharti? Niende huko kuna faida gani mimi kuweza kwenda huko? Eh? Nataka tubishane.
타러 간지.
Sasa kama hutaki kuweza kubishana mimi, basi vizuri, usio na wasiwasi kuhusiana mimi. Sasa katika birthday ya Taroga mimi nataka niweze kwenda kufanya kitu gani? Young Master, tafadhali nisikilize mimi. Pindi ukiweza kufika kule, utaweza kuona kitu ambacho uliweza kukimisi kwa muda mrefu. Alijiuliza ni kitu gani ambacho kwa muda mrefu amekikumbuka.
말에 속아.
Sielewi hata ni kwa nini nimeweza kuja kwenye ile eneo.
이왕.
Ikiwa tayari tuko hapa, twende ndani na kuweza kutoa heshima.
아씨.
Young Missy, madam wanahitaji uweze kwenda kubadilisha mavazi na uweze kuelekea mbele ya hall ukahudumie wageni chai.
제가
Young Miss, niruhusu mimi niweze kufanya hilo kwa sababu yako. Kambi hapana, ni sawa.
그럴 거 없어.
Wala usio na wasiwasi. Sasa ni balaa kwa sababu Jongkwang hana taarifa kwamba Sururi yuko hapa ama Sururi ni mtoto wa General.
들었소.
Unafikiri itakuwaje?
많이 넓히셨소?
소인의 공덕이 모자라 허송세월만 하다가.
Mimi nilikuwa nikiweza kufurahia ujana wangu kwa sababu sina kazi yote kuweza kufanya. Na watu wengine wanaishi kwa furaha tu, kucheza vile wanavyoweza kutaka, lakini kuna watu wengine ambao wako kwa ajili ya kuweza kulinda taifa lao. Kwa sababu hii dunia inatisha. Akaambia ndo maana yake mtu nisikuwa na kazi kama mimi nitafanya nini? Lazima niweze kufurahia maisha tu na wala sio kitu kingine. Kwa nguvu ya babangu ni lazima niweze kushukuru.
차는 아직 뭐.
Mke, inakuwaje chai mpaka sasa hivi haipo? Oh, nitakwenda na kuweza kuiangalia. Anatoka binti naenda anakuja na chai. Mama achagi maneno huyu.
차를 가져왔습니다.
Nimeleta chai.
참모의 전가를 받지 못.
Ujumbe kwa mtumishi hujausikia? Nimekuambia kuna wageni muhimu. Mbona hujabadilisha mavazi? Eh?
드릴까요?
Nimeleta chai tu. Na haja gani kuweza kubadilisha mavazi? Ili iwe nini? Kamwaga kila kitu, mpumbavu mkubwa. Hey, watu ndani. Hey, nini tena? Ilai kabili kuweza kutoka. Anafika na kukuta mambo ajabu. Nini tena? Usikose katika sehemu ya 6. Bwana, sehemu 6 itaweza kutupa majibu. Tunaunganisha muda si mrefu, lakini mwisho katika sehemu ya 5.
Mambo ni mazito bado, binti Suri anazidi kuweza kuteseka manyanyaso hapa na pale kutoka kwa mama huyu ambaye ni mama wa kambo, mamake na Yulai, bila sababu zozote za msingi. Hii inatokea tu from nowhere kuanza kumchukia binti toka anatia mguu wake mara kwanza ndani ya nyumba hii. Bichunmo na The King, ni kuambia kwamba sina la ziada. Usikose katika sehemu ya 6, ni kutoka Full Respect Family pekee na wala sio sehemu nyingine. Bye bye. Sehemu ya 6 inafuata.